Mkuu wa wilaya ya Babati mkoani Manyara, Crispin Meela, amewaonya wanaume wenye tabia ya kuwanyang'anya wake zao kadi zinazowatambulisha wakati wa kupokea ruzuku inayotolewa na mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF. Meela ametoa onyo hilo alipotembelea vijiji vya Bashnet, Long na Endau wilayani humo ili kukagua awamu ya tatu ya uhawilishaji fedha kupitia mfuko huo na kushuhudia wanaume wawili wakiwa na vitambulisho hivyo vyenye majina ya wake zao. Taarifa kamili na Beni Mwaipaja kutoka Manyara.
Hapana, hizi kadi kwani imeandikwa nani kadi?
Nilichukua siku ya pili, imeandikwa Selina Alex Yaro.
Wewe ndo Selina?
Ah,
Nani kakupa?
Katika kijiji cha Long kilichoko kata ya Bashnet,
Kwani mimi nakupa?
sijanyima.
mkuu wa wilaya Babati Crispin Meela ameshuhudia wanandoa wawili Amo Shauri na mke wake Selina Yaro wakiwa katika mzozo mkali wa kugombea malipo ya ruzuku ya shilingi 50,000 zinazotolewa na TASAF ili ziwasaidie kujikwamua kiuchumi.
Ni Mtanzania. Kwani wale watoto wanafanana na nani?
Jamaa anakataa kumpa kadi mama. Sasa
Hapana.
Ah, sio kukataa, lengo langu sio kukataa, ni kwamba uzito unazidi kwangu, watoto wa shule wako kwangu wote.
Ni kila siku ya Mungu ulevi. Hapana jidai, lakini anawatunza watoto, lakini hawatunzi, anayetunza watoto ndio mimi.
Ni marufuku. Umesikia? Ni marufuku, hii kadi ni ya kwake. Iliahirisha kuzindua yale maji ambayo yule mradi wa maji.
Mratibu wa TASAF halmashauri ya wilaya Babati Regina Mlinga amebainisha kuwa mradi huo unawatambua wanawake katika kaya kwa wahusika wakuu wa kupokea malipo hayo.
Kwa hiyo tunashauri mama achukue hizi pesa zote. Mwenyekiti na uongozi wako, kuna ile halmashauri ya kijiji watatu, mjue kwamba mama yuko na wakina nani. Sisi hatutenganishi ndo, ila mama.
Kufuatia kadhia hiyo, mkuu wa wilaya Babati Crispin Meela amewaonya wanaume wenye tabia kama hiyo.
Hizi fedha ambazo tunazigawa leo, mojawapo ya shughuli ambayo lazima mfanye kina mama ni kununua chakula kwa ajili ya akiba. Kwa sababu tutakuja tena hapa baada ya miezi miwili. Na nataka niwaonye wanaume ambao wanasubiri hizi fedha kwa ajili ya kuziomba kwenda nazo kilabuni. Wakina mama muwe wakali. Hizi pesa ni za serikali na viongozi mlioko hapa, afisa tarafa huko hapa na watendaji wa serikali, mkiona kama kuna mzee anataka kulazimisha fedha kwa ajili ya kufanya mambo mengine ambayo ni ya kwake, mtoe taarifa.
Mratibu wa TASAF halmashauri ya wilaya Babati Regina Mlinga amesema kuwa zaidi ya kaya 11,000 zimenufaika na mpango wa uhawilishaji fedha zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 400 zilizotolewa na TASAF katika vijiji 63 vilivyoko katika mpango wilayani humo.
Katika fedha hizo tunaendelea kutoa mafunzo kwa wanufaika kwamba waweze kupata fedha hizo kwa ajili ya kuanzisha miradi midogo midogo kama ya ufugaji wa kuku, ulimaji wa bustani ndogo ndogo, pamoja na uanzishaji wa biashara ndogo ndogo za magenge.
Baadhi ya wawakilishi wa kaya zinazonufaika na ruzuku hiyo wamesema kuwa wameanza kuona mabadiliko katika maisha yao ya kila siku.
Tumenufaika sasa hivi, watoto wetu wanaweza kwenda shuleni. Tumeweza kuwanunulia hata vitabu vya shule na daftari.
Mimi ni Ben Mwaipaja, TBC Manyara.